Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi jalana shahr Ramadan mubarakan. Thumma salatu wa salam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ba'da. Jambo la kwanza ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia mwezi mtukufu Ramadhani, mwezi ambao mashallah umebarikiwa. Ni mwezi wa maajabu. Ni mwezi mashallah aliposema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika mwezi wa Ramadhani huu ndio mwezi ambaye mashallah riziki ya mwaminifu inazidishwa na vitendo vingi vinakuwa mashallah adhaafan, vinazidishwa vingi sana. Kwa hivyo bila shaka hapa tunafuatilia TV yetu ambayo inaitwa Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Kwa hivyo alhamdulillah ni kipindi ambacho kitapita live katika YouTube na kipindi cha maswali na majibu kuhusu mwezi Ramadhani, kwa sababu alhamdulillah naona Waislamu tumo katika ibada hizi kubwa sana ya kusaumu, na pia tutatumia lugha nyingi. Yani inawezekana ukaulizwa maswali kupitia lugha ya taifa, wala usiogope. Aidha Kiswahili mashallah ndo kabisa haswa, aidha Kiingereza, ima Kifaransa, ima hata pia Kiarabu. Kwa hivyo inshallah tunampa kwanza nafasi ndugu yetu ambaye pia katika kazi hizi mtamsikia sana katika lugha ya taifa. Naam Sheikh, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbanje gushimira Imana iyo yadushoboje gushika mw'uku kwezi kwa Ramazani turi bazima, dufise amagara meza. Kuri uyu munsi tuvugana akaba ari umunsi ugira kabiri dutanga ukwezi kwa Ramazani. Tukaba turi kumwe na bagenzi bacu bo mu Buyenzi kugira ngo dushobore kubabaza ingene boba bakiriye ukwezi kwa Ramazani, bashobore no kutwigisha bimwe mu bijanye n'ukwezi kwa Ramazani. Aha turi tukaba turi kumwe n'umutama wacu ngaha nyene, dushaka tumubaze ivyerekeye n'ukwezi kwa Ramazani na bimwe mu bijanye n'ukwezi kwa Ramazani. Salamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Twagira tubabaze uno munsi n'umunsi ugira kabiri dutanguye ukwezi kweranda kwa Ramazani. Sinzi nk'abantu batazi bene wacu atari abayisilamu batazi ukwezi kwa Ramazani ni iki, canke ni kubera iki dufunga, ni biki bijanye n'ivyo turimo n'iyi ibada dukora buri mwaka buri mwaka. Ico wobabwira ukwezi kwa Ramazani kwanza ni iki, tufunga kubera iki?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nukuri ndakengurutse cyane ku kibazo umpaye. Mu ncamake benshi kumbure tudasangiye ukwemera bama babona igihe kigeze bakumva ngo abayisilamu ngo turi mu mafungo. Iki gihe rero cyitwa iswaumu ya Ramadhani ni igihe gihambaye cyane mu buzima bw'abayisilamu. Ni igihe kiba kigeze ko abayisilamu twisukura mu mitima, ntitwisonzesha gusa kurya no kunywa, atari uko tuba tugomba kwikebuka mu gihe kirekire tumaze tugira ibidahuje n'amategeko y'Imana. Ni ukuvuga tuba twararyamye turasinzira mu byaha. Ubu rero haba hageze yuko twihana, maze tumaze kwihana tukagororokera Imana ubudasubira inyuma, kuko Imana ishaka umuntu iyo amaze kwihana yihane by'ukuri, atari ivyo kubesha, atari ivyo gubesha ngira ngo bitagira aho bifatiye n'ubuzima bw'abayisilamu. Tuba abayisilamu rero nkuko badutanguriye aba mbere, nukuri hariho ikigabane muri Korani, ikigabane kiri muri surati Bakara. Icyo kigabane muri surati Bakara kiri mu juzu ya kabiri. Imana aho ivuga iti allazi bismillahir rahmanir rahim.
Kutiba alaikum siyama kama kutiba alazina min qablikum la'allakum tattaqun. Uyo murongo wa Korani rero usigura yuko tutegetswe kwifunga mu gihe ukwezi kw'iramazani kugeze, tugafunga ukwezi kw'iramazani kugira ngo twigane tukurikize itegeko ryahawe abambere baje kumenyesha ubutumwa bw'Imana. Mu ncamake rero nukuri n'igihe kitari cyo kwifunga gusa kurya no kunywa, ari uko twisukura imitima yacu tukagororokera Imana, hanyuma Imana ikazoduhera ibihembo ku munsi w'imperuka. Icyo gihe rero urumva Ramazani ni igihe gihambaye aho abantu bihana, kwitwa kwihana. Iyo tumaze kwihana ntituba tugisubira mu vyaha. Nicyo gituma rero ku kwezi kuturongorera kwihana kugira ngo tugume dusukuye imbere y'Imana, hanyuma Imana izoronke ibihembo idutegurira.
Turabashimiye mutama kwinyigisho ushoboye kwigisha abari ngaha kugira ngo bashobore kumenya ni kubera iki abayisilamu iyo hageze mu kwezi kwa Ramazani bisonzesha, ni kubera iki boba babikuye he. Ndibaza bashoboye kudukurikirana barashobora kuba bumvishije igituma abayisilamu bashobora kwisonzesha mu kwezi kwa Ramazani. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutama mwitwa bande?
Twebwe twitwa Yamuremye Ali, umwe mu bavugabutumwa bo mu gisagara ca Bujumbura, amaze imyaka 50 ashikira ubutumwa bw'Imana mu idini ya Islamu. Hanyuma nkabashimiye Imana ko mwampaye ijambo, mvuga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mashallah. Ndugu mtazamaji wa Rais TV Buyenzi Nurul Islam, mashallah, leo tunaanza kipindi chetu hapa cha maswali na majibu kuhusu yani swaumu. Mashallah, alhamdulillah. Hapa tuna baadhi ya wazee wetu waheshimiwa. Mashallah, alhamdulillah, na tumo katika ibada kubwa sana hii ibada ya swaumu. Wazee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah. Naona hapa tuna wazee. Mzee wangu labda ndugu ambaye atafuatilia YouTube yetu ambayo inaitwa Rais TV Buyenzi Nuru Al-Islam, Imam Mwangaza wa Uislamu, nataka kwanza ajue jina lako Sheikh. Karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nashukuru sana kuona katika shehe wangu ndugu yangu kuja kuniuliza kwanza mimi jina langu. Mimi naitwa Twaha bin Jumapili Ramazani Asmani.
Mashallah, tumemsikia shekhe wetu anaitwa Twaha Ibn Jumapili Athmani. Naam, Sheikh Twaha, nadhani kwamba umo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndiyo, bila kuwa na wasiwasi kwa kweli, jazakal khair.
Mashallah, bila shaka pia naona kama leo ni siku mbili katika kufunga inshallah.
Ndiyo, siku mbili leo.
Kwa sababu tumependekeza jambo hili watu wavutiwe sana na dini yao, tutauliza maswali kama moja mbili tatu kutokana na muda. Na atakayeweza sio kusema ndio labda atapewa zawadi ni kubwa, bali ni kama tashjiati, yani kumpa ile courage katika lugha ya Kifaransa. Kwa hivyo shekhe wangu, name kama ulivyofunga, hebu tuambie nguzo za funga ni ngapi?
Na nguzo za kufunga, kama sikusahau, nguzo za kufunga zinaweza kuwa, mimi nawaza kwa mimi ni mbili kwa mimi.
Mashallah, ni mbili. Allahu Akbar. Sio inaweza kuwa shekhe, umepatia. Nguzo za funga ni ngapi? Ni mbili. Ya kwanza
ni swaumu Ramadhani, na ya pili ni kuipa nyongo dunia, kuacha vitu vichafu vichafu.
Yaani nguzo umeweza ni mbili. Sasa nguzo ya kwanza ni ipi ili mfungaji funga yake kubaliwe? Sheikh, jaribu.
Aha. Kwa kutaka mfungaji mwenye kuwa na swaumu funga yake ikubaliwe, kwanza ni katika hali ya kunyenyekea mji siku kama hii, na kuweza kuwa anaweza kutii sheria za kufunga. Ni kusema hovyo, sheria ya kufunga ni kukosa kula hovyo, sheria ya kufunga ni kwenda ufate kwanza, usali ndio ufunge, usisali au ufungi, alafu uwe mkarimu kwa wote kitakachoweza kupatikanika kwa kuweza kuidumisha saumu yako iwe na nguvu.
Mashallah, hiyo ni nguzo ya kwanza, maana yake wewe umepita mbali bali, mashallah umeweza. Kwa hivyo alhamdulillah, naona nguzo ni mbili, lakini wewe alhamdulillah, hii kama zawadi bwana Sheikh wangu, sijui unasemaje kuhusu harakati zetu hizi?
Hizi harakati, cha kwanza nashukuru kutokana na Uislamu. Hii ndio jitihada nafaa Waislamu tuwe nao, kwa kuwa mtakapotutembelea nyinyi mashehe, ikiwa kama patakuwa ni masababu ya matatizo, hii inakuwa ni urahisi wa sisi kuweza kupitia eko, na ikiwa ni heri ya kuweza kuongoza, hii ni njia si kuongozea eko tuweze kuendelea. Kiukweli tunaomba dua Mwenyezi Mungu awajalie hii hali msishindwi, kwa kuwa ndio kitu tunachokikosa katika miji ya Kiislamu. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Na mashallah alhamdulillah, naona shekhe wetu Allah mlipe kheri kwa kweli, amejaribu kwa sababu alhamdulillah kwa kweli hapa tu karibu ya msikiti, hapa ni karibu ya msikitini, mashallah, lazima elimu ipo. Sasa wazee wangu mashallah, naona hapa pia tuna mashehe, manake shekhe si kusema ni aliyosoma, shekhe ni mwake mheshimiwa kiumri, mashallah alhamdulillah, aidha kipesa ima kielimu. Mashehe nadhani sote ni Waislamu alhamdulillah. Naam. Tumebuni jambo hili ima kwa kuamsha umma tujue, je, kama kweli Waislamu wanaswaumu hizi ibada kubwa za funga, je, wanajua? Sawa mashehe. Mfano mtu anaweza kaulizwa nguzo za funga ni ngapi? Naam shekhe, nani ambaye anaweza kajibu? Nguzo za funga ni ngapi? Naam shekhe. Nguzo ni ngapi za funga? Nguzo. Naam.
Nguzo za funga hamna kitu shehe wangu. Watu wamekaa kitambo, tumesoma zamani.
Aha, basi.
Sasa tumesoma muda mrefu, basi hapo vitu
Naam. Shekhe mashallah alhamdulillah. Naam Saidi.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Nguzo za fungu za mwezi wa Ramadhani, nguzo za fungu za mwezi wa Ramadhani, nguzo za saumu ni kama ni tano, kama sikusahau ni tano, kama sio tano ni mbili.
Funga za swaumu yani za ni tano.
Maana yake kwanza ni kutia jambo la kwanza
Moja tu, yani
Tano ni nyingi. Nia.
ni nia, ya kwanza ni nia.
aiyo, ngoja kidogo Saidi. Wewe umesema nguzo ni tano. Kwa kweli hapo sio tano. Umekwenda mbali sana. Asante, lakini naona kwamba inshallah huenda tena siku zingine ambazo tutakapojiandaa tutakuja kwako inshallah.
Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, tuko katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuko nataka tujue wangapi ambao wanafunga wanajua ibada ya funga ni nini. Tunatafuta Muislamu mmoja tumuhoji maswali, yule ambaye anaelewa ibada ya funga ni nini, tunamuuliza maswali, nguzo za funga ni ngapi? Nguzo za funga ni ngapi? Tunataka tuulize wa ndugu zetu Waislamu wapate kujua nguzo za funga ni ngapi. Naam Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Sheikh, kwa jina naitwa Ramadhani Abdul Karim, sijui ndugu yangu naitwa nani?
Suleiman Abid.
Naam Sheikh wangu, karibu, tunakukaribisha katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Tuna swali moja ambalo tunataka kukuuliza kutokana na mazingira ambayo tumwemo ndani. Unasemaje Sheikh wangu?
Sijui kwa kweli kama swali hilo mimi nafahamu
Ni swali fupi tu, ni swali fupi tu, wala sio swali la kubabaisha ama swali la kuogopesha. Ni swali fupi tu la kawaida inshallah. Unasema uko tayari ama?
mpaka nilisikie swali lenyewe. Kama sikulisikia sintokupa tumaini.
Naam, nashukuru Sheikh wangu. Swali lenyewe lilikuwa ni nguzo ya swaumu, nguzo ya funga ni ngapi Sheikh wangu? Inshallah upate kufaidisha umma inshallah.
Bila kukawia. Nguzo za swaumu ni mbili.
Naam.
Nguzo ya kwanza ni nia, na nguzo ya pili inakuja ni kujizuia.
Naam. Barakallahu fika wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, mpatie zawadi yake. Basi Sheikh. Basi. Assalamu alaikum.
Na mashallah tabarakallah, kama uliposikia shekhe wetu Allah mlipe kheri. Hapa ni barabara ya sita mashallah, kama tulivyoshuhudia. Alhamdulillah, hii ni Rais TV Buyenzi Nurul Islam mashallah, yani na vipindi vingi vya mashehe tofauti vinapatikana pale katika YouTube yetu hiyo. Kwa hivyo kama huu ni mwezi wa Ramadhani mashallah alhamdulillah, hapa tuna shekhe wangu shekhe. Naam shekhe, pia mazina wangu Abubakar. Naam shekhe, labda unge kuwa tayari kujibu maswali ambayo tutakuuliza. Naam. Hivi mtu akifunga Ramadhani anafunga kwa nini? Okay, inshallah naona bado. Asante kujibu, lakini tunaridhika na hili inshallah. Aiyo, kwa hivyo ndugu Waislamu, kama muda wenyewe unayomayoma, Naona kama alhamdulillah tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri mashallah.